Hallelujah. Baba.
Welcome to JCC Jesus Celebration Center, Mountain of Worship. Located at Kilima Machakos, along Chumbi Machakos Kitui Road.
I'll make room for two. You and I, Jesus. You and I, Jesus, only me and you. Only me and you. Nobody else matters but you first. Nobody else matters.
Our online services are live on Facebook with Reverend Joseph Nzola every Sunday at 9 a.m. You can also find our videos on YouTube at JCC Mountain of Worship. Welcome and God bless you.
Verse 1. But you picked only verse 1, but the whole thing is between verse 1 and verse 7. It is carried inside there. And I've been reading about youth and all that, but when you read this scripture, hii maandiko, ni kama inaongea kuhusu wazee, ni kama inaongea kuhusu youth. It is talking things that are strange. And I believe that the Lord is going to bless. So that my topic is remember now. That's the topic. Remember now. Now, not tomorrow. Because tomorrow you may remember late. But remember now, when you are breathing, when you are feeling yourself. I see these guys here doing like this. Yeah? I try. I try. Eh? Hapo wapi, brother yule anaruka. Hey, ba, ule mtongozi. Nifanye hivyo 10 minutes. Taanza kupumua. Naanza kupumua hivyo. So unaambiwa remember now. And that's what to remember now is what I'm going to speak about. Bwana asifiwe sana. Because there's something, the man who wrote this passage is Solomon. Solomon grew very well, was brought up very well, although his mother, don't ask the story, but was brought up very well, very well. In his tenure as a king, he never fought. He made friends. He built God a house. Everything was good and God was there and everything was moving well. But he wrote a number of books. Then he wrote this Ecclesiastes chapter 12. A very powerful picture, the whole of chapter. There are other things inside there. So when you look at this scripture, I'm going to go back and forth. When you look at this scripture, it says, remember now thy creator, Old King James, in the days of thy youth, while the evil does come not, nor the years draw near nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in it. Tusome the New King James Version. New King James Version.
Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come, and the years draw near when you say, I have no pleasure in them.
Praise the Lord. Remember now what?
now Your Creator.
Your Creator. That's where we tunakuja tunakwama. Kwa sababu inasema remember now your Creator. But the Creator, don't think about God now. Don't think about who is God. The Creator of things, the things that do happen or happen on us. This thing describes old age and actually addresses to the youth. Ina describe uzee na ina address the youth. The message is talking about uzee, lakini inaongea na nani? Na youth. That's where the thing is. Inaongea na youth. The gradual darkening Of the heavenly bodies represents declining vitality and joy. Vile unaona, remember those days and all those things, inakuchukua wewe mwanarika, inakubeba, inakupeleka when you will be old, wakati utakuwa mzee, when the virtues and the things and the joy that as a youth you love, when they will decline. This scripture is talking about that. Remember that. Wakati furaha, wakati nguvu, wakati kurukaruka, wakati kutaenda chini, iwe hauwezi kuona. It is telling the youth, remember now, that time will come. Wakati huo utakuja, ili joy na raha itaenda. The approaching clouds, kuna wale wanaongea kuhusu mawingu, the darkness. The approaching cloud represents the storms of age. Inaongea kuhusu kishindo cha uzee. Bwana asifiwe sana. Inasema, remember now your creator in the days of your youth before the difficult days come. Endelea, enda hapo mbele. And songa mbele. Before, just verse 1. Remember, come, and the years draw near when you say, I have no pleasure in them. Bwana Yesu asifiwe sana. It shows the storm of age when it starts coming. Yaani kishindo cha uzee kinakuja. Mimi sikujua kama nimeanza kuzeeka mpaka watu wananiambia I've got white hair. As we are talking now, I'm 56 years. As we are talking now, nabakisha 44 years nifikishe 100. Nashangaa vile naona mtu akifikisha 80 anakuwa mzee sana. 85 anaanza, nashangaa mimi nitakuwa namna hiyo kweli? We are talking about remember now. As in my position, I'm remembering 80 years, 90 years, how I will look. Then now you are age. Remember now that the storm of life is coming. It says that the approaching cloud represents the storm of old age. Listen to me, youth, and I thank God with this service. Age is coming every second. Age is coming every second. And when I was praying, I felt and I looked this scripture. I asked the leaders, can I expound on what you have brought on the table? Nisikuje na ujumbe mwingine. Naambia ndio. Ya kwamba kuna storm, kuna kishindo cha uzee kinakuja. Unaambiwa kumbuka. No, when you don't remember, now and I see there, you might be late, unaikuta mambo yameshika. Let's go to verse 2. The keepers of the house are the arms. The strong men are the legs. The grinders are the teeth. And those who look out in the windows are the eyes. What does it say, verse 2? While?
While the sun and the light, the moon and the stars are not darkened, and the clouds do not return after the rain.
And the clouds do not return with the rain. Go back to verse 2. Go to verse 3. Verse 3.
In the day when the keepers of the house tremble and the strong men bow down, when the grinders cease because they are few, and those that look through the windows grow dim.
Very good. So let's go look at verse 3. So it's saying that the keepers of the house are the arms. Remember, the time will come. Huwa ukiambiwa chukua hii kitu uinue uweke pale, utashinda. One day nilikuwa nimeweka simu mahali, nikamwambia mama, nichukulie hii simu unipe. Akaniambia hapana, tuma mtu mwingine. Na haiko mbali. Yeah. Nikamwambia wewe speak. Nikamwambia nasikia nimechoka sana. Lakini wakati tumeoana 1991, I was 27, she was 28. Natamka tu anainuka, anarukia, ananiletea. Lakini sasa at 56, at 57, I'm 58. Vile anasikia na vile amefanya kazi mchana wote, Kusonga pale kuichukua anasikia ni kazi. I would rather leave her to rest. Inasema remember now the arms, mikono yetu itafika wakati mikono yako iwe haina nguvu. What you see the strong men are the legs, ina represent miguu hii tunaruka iwe haina nguvu. And the grinders are our teeth, the way you chew. Let me tell you, mimi nilikuwa tumezaliwa watu saba, so kukula haikuwa na shida. So nikitupa githeri kwa mdomo hivi, bwana nangawanya, natafuna na pande hii na pande hii. So wale wengine wakifikiria kutafuna, nishatafuna, nimechukua ingine. And then my mother noticed that nakulanga haraka even up to today. Na ndiye bana tu, lakini nisa ametu up to today ukinipa chakula nakula haraka. But a time comes when the grinder does not work because of the storm of the age and the youth fading away. Bible says, remember now your creator, because hii vitu vyote viko mikononi mwake. Anasema ya kwamba and also those that look out of the windows are your eyes. Kuna mahali inasema that look at the windows. Haiongei kuhusu watu, inaongea kuhusu texture and structure of your body, ya kwamba macho itafika mahali iwe haiwezi angalia nje. In other words, itakuwa haiwezi kuona. It fades, it goes dim. Mtu mmoja alikuwa na madharau sana. Wakati tulianza kuzeeka, Bishop mtu akaanza kuvalia miwani na mimi kaanza kusema wachungaji hawana imani, wanavalia miwani, si wana imani. And it is not about the sickness, it's about remembering the storm of age is catching up. Na ikija hiyo huwezi ukakemea, kwa sababu Mungu anasema kumbuka, kumbuka. Anasema kwamba remember finally, let me compare these ones and growing older or old is further another way of showing that youth is fading away and life is declining, inaenda chini. Kwa hivyo katika maisha ya youth, and I want to put it this way, in the every age, as I'm 56, kama ni mtu wako 40, kama ni mtu wako 30, kama ni mtu wako 20, katika age ulioko, that state you are inaendelea kufaint, na that hali ya youth ina decline, inaenda chini. Therefore, remember the Creator, that period which He has given you to do what you do, He has a plan and a program for you. And we say, remember, if you are writing now, you are God's property. Remember now, you are growing old. Hizo nimesema mbele, you are growing old and you are catching up, all those. But remember now, as we are sitting here, that you are what? Wewe ni property ya Mungu. So, serve him from the start of your years to the end of your years, when service is very limited. Towards the end of a youth or of a person, giving service grows cold or old, inapotea. So, when you know you are God's property, and the property ya mtu anaifanya vile anataka, then you remember you are saved. Bwana asifiwe sana. You are saved. Si ni kweli? Vile umeokoka anasema serve the Lord at this point. Serving from the start of your years. When you get saved, when you are strong, when you are able, serve the Lord. Mtumikie Bwana.
From the start to the end. Pasiwe na break katika maisha yako. Me, I love, nani alikuwa anapiga gita? Ametoka kidogo. When I was in kanisa la MBC nilipenda gita. Nilikuwa naicheza mpaka usiku wote. Mpaka vidole hapa zinaungua, nachukua moto ninakaanga ili nicheze. Hiyo gita ilikuwa karibu kuniingia. Niwe ni gita ninajua peke yake. Siku moja nikasema kama mbinguni hakuna kucheza gita, hakuna haja ya kwenda huko. I loved it. Even up to today. Iko wapi? Amebeba. Kwani alikuwa anatuchezea na anaenda?
Kuna mahali anafaa.
Oh, nilikuwa nataka kushika kidogo. Sasa ananipokonya gita, anaenda naye. Oh, mwambie nimemsamehe. Nikishika hivi nifanye no, wimbo unakuja. Wimbo. Alex, wimbo unaingia. And ninaanza kuimba. Lakini I told God, Mungu, wacha ni gita kando, nijue kuhubiri, nitairudia. Sasa nashinda hapo sijawahi rudia. Ninaendelea kuhubiri, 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 sijawahi rudia. But maybe this youth service will revive me. And I thought I would sing you a song with that guitar. Because inasema ya kwamba, remember you are God's property, so serve God from the start to the end. Kuna watu wanaanza kuimba kama vile mnaanza kuimba. Unafika wakati ukakwea kwina, wala kwina. Wala ilikuwa ndunge. But we say we property, we property ya Ngai. Na Ngai aulikile for a reason. Do that, get another one, do it, get another. Siku hizi nimehubiri hapa kuhusu talent. The one talent, the two talent, and the five talents. And tukadiscover kwamba ndugu, unaweza kuwa na five talent, unacheza guitar, unacheza drum, unaimbisha, yote inakuwa ni yako. Don't leave any. So that when you go somewhere and some give that service, ile ina mtu utashika hiyo. Kama ni kuimba utaimba, kama ni kucheza drum utacheza, kama ni keyboard utacheza, kwa sababu God has given you much. Anasema kwamba kile Mungu amekupea, do it as a youth, from the start to the end of the years, because the years that are ahead are limited. The time that is ahead of you is limited. I am 56, I must tell you. The remaining part living this world, ile naishi hapa duniani, ndio kidogo kuliko ile nimeishi before. Sio nini? 56, sio 56 kwa miaka yana. Fanya mahesabu. 100 and what? And 12. Sasa itakuwa nakaa namna gani siku hizo bwana? Ase. Acha mwanga kibiwe. Adema. At 12, at 112. Natamani kufika pale. But what I'm saying, what we are saying here, serve it from the start of your years to the end of the years. When that time, the service will be limited. Utakuwa unataka kufanya wezi, unasikia muziki wezi. My brother, unaweza ndio vile speaker. Unataka kusitandika wezi. Lakini kwa sasa tandika sitoboka, tutafuta zingine. Lakini tukabubu. Woo! Praise the name of the living God. I felt that you should remember. It is not about God. Remember what you are, the storm of age which is catching with you. Na kile Mungu amekupea, fanya na moyo wako wote, fanya na nguvu zako zote. Bwana asifiwe sana. Unajua hapo juu, acha niwasomee kingine hapo juu. Nilikuwa nimeona nikaacha, lakini ngoja nikasoma. Ngoja nikasome kidogo. I think it should be verse 5. Verse 5 inasema, remember finally, life itself is in all its precious is cut off. Death is pictured as irreversible, shutting off a golden bowl, mbilika ya chao ya dhahabu, when cut from the end of the silver cord, And the similar smashing of pitch of all that and is dead. And then kale kingine hapo nilikuwa sitaki kuwasomea, kalikuwa nasema kwamba Bwana sisi ni wangapi wameoa hapa? Ni wangapi wameoa hapa? Hakuna, all these are youth, si ndio? Ule ameoa ni mimi. Bwana asifiwe, hakuna bibi.
Hallelujah. Let me tell you. Let me tell you. When the time of getting married comes, don't wait. Amen? Don't wait. The time comes, hizo nguvu za sex zinaisha. Kasia zenye. Ila nime ndiko medo waka kajo. No, no, storm, storm of age, storm of age. Imagine unaenda kuoa ukiwa 50, my brother, 50. Mimi nilioa nikiwa 27 na nilifanya mahesabu tu, krrrr, nikajua nikiwa 40 my first born atakuwa wapi. Nilifanya mahesabu calculate. Na sikuwa na stool, nikioa sikuwa na stool. Unajua stool? Ilikuwa inauzwa 30 bob, sikuwa naye. So hata kitanda nilioa, nilinunua pesa ya wedding, leso nini hii ya kitanda ya maivu ndio nilifunika nayo. Nyumba yangu kuishi niliishi nilipooa. Sikuwa. Sasa hakuna kitu. Si niko na kila kitu. Sasa unasema ninakusanya, ninakusanya, ninakusanya ili niweze kuoa 40. Ninakusanya 45. Ninakusanya 50. Kase unaoa. Then unaanza kuangalia mama hivi. Kwa sababu sikupenda kwako. Remember now.
Yes.
Ambia mtu remember.
Now.
Remember now.
Now.
That time is coming. And when you remember now, you look good. Unajipanga. Kama unasoma soma. Nani alikuwa mimi nilifanya my degree, my masters nikiwa na watoto. 94 ndio nilienda kuanza degree ya kwanza. Huyo alikuwa miaka 2. 2 years. Nilikuwa tunahubiri na diploma ambayo nilifanya 1988 nikiwa kijana. So 91 nikaoa, 94 nikaenda Bible Theology nikamaliza. Nikaenda kufanya 2004, 5 something masters nikamaliza. Nikiwa ninahubiri niko na watoto. Sasa unatuambia unasoma ili uoe. Unatafuta ili uoe. Hiyo ndio upuzi kutoka kwa Shetani. Remember now. Remember your creator. Sasa hii Mungu alinipa neno remember. Kama itawezekana, kama itawezekana, kama itawezekana usifikishe 30.
Amen.
Usifikishe 30 bila kuoa na kuolewa.
Amen.
Mimi nilioa nikiwa 27, my wife akiwa 28. Let me tell you brethren. Na ukioa usitafute ati wedding ya 5 million, 3 million. Mimi niko na barua pale kwa engine ni 1400. Certificate JCC ni only 2000. Hiyo ni ngapi? 3800. Sio? Na nguo vile uko sawa, uko sawa hivi. Hujai nguo nyingine. Nani alisema uvalie white ukiolewa? Where is it written uvalie white ukiolewa? Then after service tunanunua boflo na soda, sio wapi? Hata sio utanunua certificate iko and then unaoa. Harusi itakaa vile unataka. Ukitaka ya 10 million, ukitaka ya 5,000, ukitaka ya lazima iwe about 3,800 kwa sababu ya certificate na NG. Tuseme 4,000 minimum. Unaweza kuweza 4,000 minimum. This guy anaweza nikampea mke akiwa hivi. Hivi tu. Na ile tunaonanga kule kwa kuna kama nini kwa Citizen wanapewa the same certificate ya NG na same certificate ile tunakupea from the government to you, na anaenda kulala kwa kitanda na mke yake the same na huo wako. Huo kwanza leo mimi ningekuwa youth, ningeoa na wangu ningebeba hivi tuende basi tent. Tungoje. Ili ni make a difference. Ili kuwe na tofauti, niweke kituo. Opula atakuwa mkubwa kuliko atakuwa mkubwa kuliko mimi. Naangalia mabega. Enda pale. Kwanza ndiye lakini lazima nini ile keki mtu wa mwindi ndani ndilo. Ndio weka sumba kama nani? Aro Yesu mno.
Amen.
Peleka pale. Remember now.
Remember now.
Remember now. Angalia mtu mwambie remember now.
Remember now.
The days are inaitwa storm of age.
Yes.
Yaani kikamba kilituko choko. Kilituko choko. Age ikija ujui. I know the sisters are worried. When I go and ask a brother to marry me, Let me tell you. Let me tell you. Leo basi 3 days nitakunywa maji. Na kona ikala single. Kwani ngai kwa ikala. Angi maimu mamusiawa na angi maipepo ingine yaendangi ila kwa kuomba na kufunga. Amen. Kataa chakula. Akose kuja, katae tena akose kuja, kuja uniambie. Tushikane mikono. Utakuwa na uwekao mabetu talungo. Kama ijazwika. Wewe kuweza. Nini baba? Na ile lungo ile inaitwa trema nini ile kitu inafanyanga cho cho.
Uteo.
Wandugu uteo. Wandugu wanakuja kama uteo. Ukeka ukejele cho cho cho. Wewe cho bolo. Bwana asifiwe sana. Because God does not make mistakes. He cannot give you to be the world and fail to have a husband for you. Amen. And look. Bwana asifiwe sana. Na mwana asa wandugu kama wewe lakini next that's the you ndukambia kuongea ndugu ndada kachali nini na ndu nene ati unakuwa sana sana twali na tubigiji. Kama haina kitu mwambie, unaona hii nakununulia, hii ni chai tu ya Bwana asifiwe, hakuna kitu. Lakini kama hiyo na kitu ukinunua sasa ndio hivi. Hallelujah. Hallelujah. And then kama hujui kuuliza, niulize nitakwambia. Hallelujah.
Amen.
Remember now.
Now.
Bwana asifiwe sana. Remember Even simesha.
Now.
Mainga ni wapi? Remember now that number two. Remember that a youth can be saved. A youth can be saved. Remember. Na wewe si kazee, ni youth and you are saved. If you are not saved, remember a youth can be saved. Kuna kitu nasikia nimebakisha. Youth, Bwana asifiwe sana. You don't get married because of your parents. You don't get married because of your father or your mother or your uncles. Unasikia wakati umefika. Bwana asifiwe. Nimesikia imerudia. Wakati umefika na unaenda unapata msichana kuja. Usiambie kwambia ati mara na nienda kuthikwe bani. Kazi. Unasikia umri umefika, unauliza, unakubaliwa, then unapeleka kwa wazazi. Ukaze nipanzie mwitu unge ndotwa kunenda mwikondo kwika wandu aya. Ti ati ninataka kuoa, mnaonaje wazazi? They will also see you as a boy. Sasa huyu ngumbao asipojipanga tutaona tu ngumbao. Tunaona tu ngumbao. Lakini ni juu yake akuja niambie mwitu tu yutwa. Uyikondo kwikawa ni mwe ni kuokawa. Kuna kuanga mbuzi tatu na sijui nini twende. Akiwa shamaliza. Lakini kama anasikia wakati umefika anastahili kama baba mimi ni reverend. Naambia niombee, nasikia nataka mke. Mimi nitaomba. Kama youth wale wa kanisa hilo niambia nitaomba. Nitaomba. Lakini kishindikana niambie. But what I'm saying is this. Don't wait for your people to prompt you. Know the years. Na miaka ila miseo ya mwitu kutwawa. Hata wa Yesu. 25, 26, that's the best. Man, 28, 27, 28, 29. Izui tatu. Other than that, with our yourself. Watu hawa 22 with our weapon what with our way young. Lakini then not you have problem. But msichana akiolewa 24, 25, 26, yes. Then man 27, 28, 29. Man get to that span. Edhani msichana ako miaka 18 akitaka kuolewa lazima awe na consent ya parents. Sawa? Lazima msyai etikile. Mtu thi kwa sia nengo twa no nginya msyai etikile mzazi. Lakini at 20, 21, between nasi 18, 19 consent. 21, 22, 23. 21, 22, 23 lazima kuwe na huo umeamua, lakini mzazi anaweza kataa. Between 21 23 akwambia hapana, na akikwambia hiyo ni final. Lakini 18 and below hiyo tunaitanga nini?
Under 18, you are not supposed to get married there. Lakini ningi kikiumana. Kikiumana, sasa itakuwa namna gani? But according to the serikali, 18 and below. But 19 inakuanga ni mwaka wa kufikiria. Mwaka wa kuchanganyikiwa katikati ya teenager na unavuka teenager. But 20, yeah, but 21 kwa sababu 18, 19, 20 hakukuangi kuolewa, lakini kikiumana sawa. Lakini kile kinaruhusiwa consent ya mzazi ni 21, 22, 23. Amen. Then mzazi anaweza kukwambia hapana, mwanangu nasikia uko mdogo, ngojea ufikishe 24. Lakini ukigonga 24 unaweza kwenda ukaoa ukaenda kuishi Lunga Lunga na ukakuja after 10 years. After 24 you are considered mind developed. Wanasemanga these guys wana develop earlier. Ndio ati 24 anaweza olewa, 25, 26, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Mawazo yao yanaendanga sharp sharp, lakini yetu inakuanga standard from 27, 28, 29. You at that, you uitwa na bibi sawa. Lakini kikumana anywhere si dhambi. Nenda uketi. Si ati ukikuta umeoa ukiwa 24 ni dhambi, hapana. Ukiolewa ukiwa 21 ni dhambi, hapana. Ile makosa makubwa ni under 18. Kuoa mtu under 18 utafungwa, utakuwa unaama jela ikipigwa rangi kwa sababu umeharibu mtoto. Lakini from 18, from 20 and above. So those are two things nimesikia imezama katika moyo wangu. Because why am I saying this? Some of us, wale ambao mmeokoka na mnatumikia Mungu kiasi hii, you forget, mnasahau ya kwamba tabia miaka is going. Na miaka ikienda, twende pe storm of life. Na ikija hauna njia ya kurudisha nyuma. Hauna njia ya kurudisha. The storm ya magonga. Katika maandiko yetu tumesomea next time. I think ni mstari sio wa 7 kwa sababu no time. Inasema mbali kuna almond tree. Kuna mahali inasema almond tree. Verse 7. Verse 5 inasema also they are afraid of height and of terrors in the way the almond tree blossom and the grasshopper. I'll show you what, but I want to know the almond tree is when the wizi ya kuka, you know, you see, almond tree represent a white headed hair, white hair or white headed. Moto wembwe. You get meaning storm of life ya kuna ukaambia bwana when the almond tree blossom, yambio blossom. Ninyi ni blossom yetu. Na tati mambo one sister alikuwa anampenda sana, alienda akafanya diploma na akaamua kuweka kila kitu cheusi kinaitwa nini? Hiyo kitu nafanya iwe black. Sasa akaamua kuja kufanya experience na mimi ili sasa apate. Hai, mwana wa mama sister nitakuangusha. Napenda kuwa natural. Ngailona hizo ni nina mbu sikana. Enda nduku sikana. Enda nzo sikana. Na mwana nale au wende kila kitu. But one day tukaenda kwa president la tunapinga wa city, inaita Konza City. Mimi nilikuwa navalia kolo na wachungaji wengine. Nikaitwa nikaambiwa bishop kuja. Hivi peke yake kuja bishop. Nikaenda kuketi hapa nyuma ya Kibaki kwa sababu ya hii. Iko na tu advantage twake. Bwana Yesu asifiwe sana. So we will go through because kuna vitu nimerukaruka ili tuone, but remember now. Bwana asifiwe. Remember now that you are, wewe ni nini? Property ya Mungu, unaweza kumtumikia. You are youth, and a youth can be saved. A youth can take gospel anywhere. A youth can keep himself pure from anything. Remember, a youth is strong. A youth can do anything. So remember, you are youth, you can do anything. Remember, you are youth, storm of age is coming. Remember, you are youth, one day you'll be very old. Remember now. Hata hiyo. Remember now. Na kwa sababu hiyo kitu ni kirefu, tutakuja kumalizia verse 7. Na tuangalie hata how can you be strong and all that. I want to say this. Biblia ni Biblia ama ni msemo usidharau mwanzo. Ni Biblia. Humble beginning. According to me, you have started this service strong.
And it will continue. And then let all those ambao wanakuja kucheza pia wasiende, kwa sababu issue tu kucheza pia wasikie point. Kwa sababu inaweza kuwa Mungu anakutuma unakuwa Nairobi na Mungu anakutuma hapa tu kwa msitu hapa tu hapa Kilima. Ukawaka point ikakuingilia mpaka tu. Unawashika point kadogo kana kupeleka mbali sana. Bwana asifiwe. Amen. I want to pray that the Spirit of God ataweka ndani yako kukumbuka. Amen. Na kama kuna mtu anataka kuoa ama umepata nini nini, nione tuongee. Hii ni kichwa nyeupe but I'm youth inside. Hii ni kichwa nyeupe but I'm youth inside. I've been a youth for many years. So nataka tuombe. The one thing I'm going to pray that God give the Spirit of God to enable you to remember where you are, what you need to do, what is ahead of you. Na mkaleta panic. Bwana asifiwe sana. Hata ukiremember, don't panic. Angalia mtu mwambie don't panic. You are not late. Muongeze, you are not late. Don't panic. So tunamuuliza Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema akufunze. Then I'm going to launch this service officially. Tuko na dakika 10. Tuna launch officially that it will continue. Ningetamani ingekuwa wakati wengine wayaenda shule, kungekuwa kuzuri sana. Tusimame. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambao limeniambia that I remember my Creator in the days of my youth.
Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambao that I remember my Creator in the days of my youth.
Now I remember.
Now I remember, and I ask to help me to get organized before
And I ask you to help me to get organized before the storm of age strikes.
the storm of strikes.
Holy Spirit of God, help me as I remember to do the right thing at the right time.
Holy Spirit, help as I do the right at the right time.
Holy Spirit of God, guide me to do the will of the Father.
Holy Spirit, guide me to do the will of God.
Thank you, Lord, because you are my God.
Thank you, Because you are my God.
In Jesus' name, I pray.
Jesus' name, I pray.
Amen.
Amen.
Lift up your hands again. Father, in the name of Jesus. You know why this service was started, and you know why particularly these ones have come. I pray that through the power of the Holy Spirit, you enable them to remember now what they are, what is coming, and the storm of age. No one will panic, but you will guide each one of them step by step, and they will do your will. We will see the weddings of each one. We will see families. We will see purity. We will see them growing. Lord, I bless them today, and I worship you, and I ask you that you allow us every Thursday that we come and worship you in the name of Jesus. Say amen.
Amen.
I don't know with the COVID whether we're allowed to hold our hands. Nataka tushike mtu mmoja mkono. Nataka tu lounge na tu lounge now. Wawili wawili. Shika watu hapo. Kuna okay, sawa kama mwemwa. Unaona vile tulivyo? Unaona vile tulivyo? Vile ulivyo unaona? Nikisema in the name of the Father, unainua mikono na unasema amen. The Son, amen. The Holy Spirit, amen. Na ile maneno nitatamka pale. Utakuwa unasema amen, unashika hivi. Amen. Amen. No, utakuwa una bend. So it's like we are bowing and telling God we appreciate you, and now we ask you and usilaumu. So kuna maneno itasema chako itakuwa amen. Tukimaliza tutaenda kushangilia na tutapewa kamuziki kamoja kakusifu.
Amen.
Kamoja. Kama tuwe. Okay, mnaendelea. Kamoja kakusifu haraka. Haraka haraka. Sijui ile tunaona hainuliwe hiyo isikia kweli. Bwana Papa wa mapapa. I don't know which one to choose, but choose a song that will bring joy.
Yes.
Yes, I don't know how, but choose. So, melewa na formula? Yeah. So in the name of the Father.
Amen.
In the name of the Father.
Amen.
Oh, so Na sauti hautaombwa kwa sababu utatoa. Hautaombwa. That one will just remove. You remove it. Naitwa nini? You remove it. Utatoa. God loves people and feel good when people are cheerful. Kuna mahali nilishangilia siku moja mtu akapona. Kushangilia tu haleluya akapona. Akasema nimepona. Mungu anakuja katika sifa za watu wake. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasimama tukishikana mikono kama wanarika wa wakati huu, tukikumbuka maisha yetu na mengi yaliyo mbele yetu. Asante kwa kuturuhusu ili tuweze kuwa na ibada ya youth every Thursday. And our Father, tukishikana mikono tunaenda kukubaliana pamoja ya kwamba hii ibada ni yako. Hii ibada utaongea. Hii ibada tutaimba na tutakusifu na utafurahia. Katika hii ibada utukufu wako utakuwa hapa. Katika hii ibada kuna watu watafunguliwa. Katika hii ibada utatoa wasee wajuzi kutoka mbali na karibu, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Utawalete hapa kwa hii ibada na watasaidika. Kwa hii ibada hatutatafuta neno kwa sababu utakuwa umetupea. Yule atahubiri akiwa mdogo, mkubwa, mwanarika ama yeyote, hatatafuta neno kwa sababu utakuwa naye. Na sasa Baba, tunaenda kukubaliana na kuiweka wakfu na kusema ibada ni yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya! Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Amen. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome. Oh, tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Today,